Hilo ndilo jina la baba yake. Anagusa kwenye mnara wa kumbukumbu wa wafanyakazi wa zamani wa Umoja wa Mataifa waliouawa katika mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994. Baba yake Emmanuel Turatsinze alifanya kazi katika shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP. Mwanaye Emmanuel Rwibutso huja hapa mara kwa mara kutoa heshima zake kwa mtu ambaye hakuwahi kupata fursa ya kumuita baba.
I was in my mother's womb 4 months. They wanted to kill her.
Nilikuwa tumboni mwa mama nikiwa na umri wa miezi 4 tu. Walitaka kumuua. Ilikuwa kipindi kigumu sana. Mama yangu baadaye aliniambia kwamba kutokana na mateso, wakati mmoja aliomba mtu ampige risasi. Kama hilo lingetokea, leo singekuwa hapa. Ninapoangalia picha hii, nahisi maumivu. Pia nahisi kuna kitu kinachonisukuma mbele. Kila siku hujiuliza, je, ninahisi pengo aliloliacha?
I ask myself every day, am I feeling the gap he left? The question never leaves me. It drives me.
Lakini hadithi yake haikuishia hapo. Hadithi yake si ya kipekee. Ni hadithi ya Rwanda, taifa lililotekeleza usemi wa yaliyopita si ndwele na kuganga yajayo, kwa kuchagua kujenga badala ya kusambaratika.
The guidance.
Mwongozo wa rais wangu, Mheshimiwa Paul Kagame, uko wazi. Ametuhamasisha kwenda haraka na kufika mbali kwa pamoja.
Together.
Rwibutso anabeba uchaguzi huo katika jina lake, katika kazi yake na katika kila fursa ambayo kampuni yake inaunda. Kampuni yake inatoa huduma za maudhui kwa njia ya video, sauti na maandishi au multimedia.
Hatuikimbii historia yetu ya zamani, tunapitia ndani yake kwa pamoja kuelekea jambo kubwa zaidi.
Akiwa sasa na umri wa miaka 32, anajivunia kuunda ajira kwa vijana wengi wa Rwanda katika nchi ambako ukabila hauna nafasi tena, ambako fursa zinashirikiwa na ambako anachangia katika uchumi unaokua kwa kasi. Kutoka hasara hadi urithi, safari ya Rwibutso ni ukumbusho kwamba kumbukumbu si kuangalia nyuma tu, bali ni kusonga mbele kwa kusudi maalum. Kwa kuchagua kukumbuka, kuungana na kujenga upya, Rwanda inaonyesha kwamba hata majeraha ya kina zaidi yanaweza kuzaa matumaini.